Kuna vitu vitatu vya kuzingatia katika kuimarisha mfumo wako wa uzazi, ikiwa wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Vitu hivyo vitatu ni hivi hapa, viko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kimwili, sehemu ya pili sehemu ya kiakili, sehemu ya tatu ni masala ya usafi. Sehemu ya kwanza, sehemu ya kimwili, kwamba lazima uangalie kwamba uhakikishe kwamba huna changamoto yoyote ya kiafya. Sehemu ya kwanza. Kwa upande wa mwanamke, kutokuwa na maambukizi kama ya fungus au bakteria, kutokuwa na PID au uvimbe sehemu yote ya kizazi, asasi yote ya kizazi kutokuwa nayo. Kwa mwanaume mfano, kutokuwa na changamoto zote kama tezi dume. Pia sehemu ya pili ni sehemu ya kiakili, kwamba lazima uwe na uwezo wa kumanage stress zako. Sana tunaangalia katika sehemu uwezo wa kumanage stress zako. Pia kama unahitaji kubeba ujauzito au kutungisha kumpa mtu mimba, ondoa wasiwasi, kuwa jiamini, hasa wakati wa kufanya tendo la ndoa. Pia kitu kingine ni katika sehemu ya masuala ya usafi, lazima uzingatie hichi kitu kivyovyote, hasa kwa upande wa wanawake, ili kuepukana na maambukizi mbalimbali. Usafi kuanzia kwenye mwili hadi sehemu ya kwenda kujisaidia, sehemu ya chooni. Zingatia hivyo vitu, vitakusaidia sana. Kama una changamoto yoyote, itatue mapema ili kukamilisha hizo sehemu tatu ziwe sawa. Baada hapo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa na utaweza kubeba ujauzito kirahisi.